Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Sawa, nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo ulianza kuuliza. La kwanza, katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival au tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona linatija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri. Mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bwana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Na sitamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikawa nimejibu maswali yote.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano tuende kwenye maslahi, kwa sababu hapo umezungumza ni maslahi na maslahi makubwa ya tasnia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijaona swala la kifamilia hapo, which is ni good kwa biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Nandy anafanya show weekend, Wasafi wanafanya show weekend, ndio ikaenda mpaka zinaisha.
Ndio.
Sasa hapo utaangalia nini? Maslahi yapi utaangalia zaidi? Atakaye kulipa zaidi.
Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona utaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisign nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao, wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu Ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza mziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani kutakuwa hivi. Na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine ndio.
Yeah, hapo kuhusiana na Rock City Mwanza Club Elevate pale Malaika Beach. Tunaamini hip hop kama alivyosema Lunya hapo kwamba ndio kunakotokea. Sasa kijana wa kule nyumbani ambaye ataweza kwenda kuamsha mambo kama yale akisindikizana na pale kijana wa Mwanza Mwanza na bro wake kule, au ndio masurprise yenyewe tusubirie?
Yaani watu wa Mwanza wanatakiwa wafike kwa wingi sana kwa sababu kuna surprise nyingi sana. Msanii wa nje tumemtambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise, kwa hiyo wasikose.
Sawa, Nandy? Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapa katikati, Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakusupport sana.
Sure.
Yes, alienda kuzindua Wasafi Festival Kigoma, I think ya last time ilikuwa Kigoma pia mlianzia pale.
Yeah.
Akaenda eh? Nandy Festival ilikuwa? Ah, Nandy Festival, sorry. Hatujamuona Alikiba sasa husika kwenye matamasha yako. Hilo labda kwa mtu ambaye anajua ukaribu wako na Ali, unajua, na pia tumeona huko kwenye EP yake pia kwa karibu mkubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sana.
Mbona tujamuona au yeye ataenda kuperform
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
wote?
Wote unaowajua watanisupport.
Muone Diamond wa Nandy Festival.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyoona. Yeah.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana na kilichotokea katika mkoa uliopita. Tuliona kuna hospitali pia ilienda kupata faida kutokana na festival. Sijajua kwa Mwanza ni sehemu gani ambapo watu labda wajazane hapo kwa ajili ya kupata kile ambacho kilitokea mkoa wa Dodoma. Naamini pia wana Mwanza watahitaji hilo na wanatamani pia ikifika pale waipate hiyo location.
Well, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho okay, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho always tunakifanya as kama timu ya Nandy Festival. And timu yetu ambayo iko Mwanza ina organize na inaendelea kuorganize. Tukifika tu tutawajulisha na mtaona kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani tutaenda kukifanya. Lakini hiyo ni part mojawapo ambayo ipo katika tamasha letu. Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo nyingi pia wasanii washa perform kwenye stage, watu washaona burudani ya hizo ngoma.
Yeah.
Kadri matamasha yanavyoendelea, naamini mashabiki pia wanapenda kuona zile dramas ambazo zinatokaga on stage, labda Billnass bingwa sana anafanyaga hizo, mara kaingia akafanya hivi, mara kaingia akafanya hivi, zinaleta matashtiti kwenye festivals.
Sure.
Hii ya Mwanza sijajua nani pengine anashuka helicopter, naye anatokea kama daktari, naye anatokea kama mwalimu, ili kuongeza wigo wa shows ambazo pengine Tanzania nayo ikaingia kwenye A-list ya nchi ambazo matamasha shows yanafanyika, tukasifia zaidi waandishi habari kama ambavyo wanafanya Mbeya FM.
Sasa ndo surprise. Tutakuwa live TVE. Kaeni karibu kabisa kwenye mitandao ya kijamii ambayo nyinyi wenyewe mtayapeleka na vyombo vya habari mbalimbali. So msikose. Yeah.
Sawa, kuna swali jingine limetokea hapa kwa kumalizia kabla tujampa nafasi Sarafina, Yami. Maana Yami naye naona kavaa Samia Samia. Kuna mtu ameuliza swali lile lile ambalo alimuuliza Billnass. Tunafahamu kuna matamasha hayo mengine kama hilo la Wasafi Festival. Vipi, kwa sababu ndio uko msimamizi na ndio imebeba identity yako, ina maana inatakiwa uwepo karibu kwenye kila tamasha. Ukiapproachiwa kule kama msanii kwenda kuperform, hapo unalipi ama haitawezekana kwa msimu huu kwa sababu matamasha yanagongana?
Well, kiuhalisia itakuwa ni ngumu kwa sababu kama ulivyosema, mimi kuna simama pia kama mkurugenzi, kama msanii, and lazima kila kitu kiende sawa. Lakini sijajua kwamba nani atamaliza wa kwanza au nani atachelewa kumaliza. Kama nikimaliza wao wakiwa wanaendelea, definitely ninaweza kwenda.
Yeah.
Sawa, nafikiri tungemkaribisha Sarafina naye tusikie na Yami tusikie kutoka.
Mazi mic ziko sisi tunafanyaje?
Labda msogee kwa hivi.
Nakupisha
Yami naye atakuja huko.
Aje huko.
Sawa, Sarafina karibu.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.